Kwa jina naitwa Mary Michael kutoka Shinyanga, wilaya ya Kishapu.
Amina.
Mimi niliugua, nasema niliugua kwa sababu nimepona. Niliugua tangu mwaka 2012 na miaka 11.
Miaka 11.
Nilikuwa na tatizo la moyo.
Ndio.
Limeendelea. Nilipata baada ya kupata mfadhili mtoto wangu wa kiume Mkorea mmoja akanijengea nyumba pale Kishapu.
Amina.
Nilipoingia nilikaa mwezi mmoja nikaumwa. Nimetembea kwa waganga, nimetembea mahospitalini, sijapona. Kijana wangu yuko Moshi, ni mwalimu, akasema kwamba kuna mchungaji mmoja anaitwa Bariki. Basi mama, tunaomba uje huko Arusha. Tukaa tumepanga vizuri. Lakini baada ya pale nilienda kanisani siku moja, siku ya Jumatano, nikapata ajali ya pikipiki. Pikipiki ikagonga gari. Basi nikaa nimeumia sana kiuno, nikaa nimeahirisha. Basi tukapanga tena. Baadaye akasema kwamba nimeona tangazo mchungaji anakuja Singida.
Ndio.
Basi tukaanza maandalizi. Baada ya kuanza maandalizi, baada ya siku chache nina mjukuu wa miaka 7 akawa amevunjika mkono. Basi tukaendelea kupambana kumwomba Mungu. Kijana wangu nikampigia simu akasema kazi inaendelea.
Ndio.
Lazima utaenda, utaenda. Basi siku ya Alhamisi, siku ya mkutano unaanza, nilikuja hapa lakini sikuwa na nguvu, maana kipimo cha mwisho niliambia kwamba umepata stroke, umeparalyze, mkono ulikuwa hauna nguvu pamoja na mguu.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kutembea pia?
Nilikuwa natembea lakini kwa shida, kwa shida sana, maana na kiuno kilikuwa kimeumia.
Kwa shida. Ndio.
Basi tumefikia karibu na stendi. Mara ya kwanza nilikuja na bajaji, lakini siku ya kwanza nilimlilia sana Mungu, sikuweza hata kuomba vizuri. Niliposikia baba amesema muite Mungu wako pale ulipo, nilikuwa namuomba Mungu lakini nililia kwa machozi mengi. Lakini kumbe ndipo nilipokuwa nafunguliwa.
Ndiyo.
Tukarudi na bajaji. Kesho yake mwenzangu nikamwambia tufanye mazoezi.
Ndiyo.
Nimetoka maeneo ya stendi mpaka hapa kwa mguu. Na jioni yake nikarudi kwa mguu.
Ukarudi na mguu.
Sasa jana nikasema sitatoa ushuhuda.
Ndio. Ndio.
Nifanye tena zoezi.
Ili nijihakikishe vizuri.
Tumerudi jana na leo tumerudi, niko salama, niko mzima.
Yesu akakufungua. Mpe Yesu makofi.
Mungu amenifungua.
Oh.
Namshukuru sana Mungu wa baba yangu Elibariki. Mungu aendelee baba kukusimamia.
Amina.
Baada ya mama huyu kushuhudia akitokea mkoa wa Shinyanga, wiki tatu baadaye alikuja mtoto wake akitokea mkoa wa Kilimanjaro akimshukuru Mungu kwa kumponya mama yake na kukiri kuwa baada ya maombi yale Mungu ameifungua familia yao.
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Emmanuel Bulugu kutoka Kilimanjaro. Nimekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Alitoka Shinyanga akiwa ameparalyze upande, anaitwa Mary Michael.
Ndio.
Ni miaka zaidi ya 12 sasa. Alikuwa ameparalyze huo upande ambao ni upande mmoja.
Ndio.
Akawa anaumwa sana. Tumeenda kila sehemu, hatukupata matumaini yoyote. Anapona siku mbili tatu ya nne inarudi hiyo hali. Kila tukiandaa safari ya kuja huku inakuwa ni shida. Hata ile ambayo ni ya Singida alijiandaa ili aweze kwenda Singida, mjukuu wake akavunjika mkono.
Unakumbuka yule mama alishuhudia Singida waliokuwepo? Ndio yule ambaye alisema mjukuu wake alivunjika mkono.
Ndio.
Ndio, ni kweli, Ndio wewe ni mtoto wake?
mtoto wake mimi huyo. Ndio.
Haya. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Ndio.
Shida kubwa ilikuwa ni nyumba. Ile nyumba ni nzuri sana. Mungu alitubariki.
Ndio ile mama alisema alipata ufadhili fulani wa sijui wa China sijui wa Korea.
Alipata Mfadhili Mkorea huyo.
Akamjengea. Kuanzia hapo ndio matatizo yalianzia hapo. Mnakumbuka ushuhuda huyo mama kule mkutano wa Singida?
Kuanzia pale. Basi ile nyumba ikifika usiku ilikuwa inapiga kelele, unasikia inafanya kama crack mpaka asubuhi.
Kwa hiyo mpaka sasa unashuhudia kwamba mama baada ya kuponywa na yeye akashuhudia Singida, mama yuko mzima.
Tulishazoea siku mbili ya tatu anaumwa tena, lakini sasa hivi analala, yani hata mtaani unamwambia hivi ulikuwaga wapi? Na wakati yuko pale pale mtaani.
Kwa hiyo watu wanamuuliza kana kwamba alikuwa hawamuoni.
Yani walikuwa hawamuoni.
Na nyumba imeacha kulia kaka.
Nyumba haipigi kelele, sasa hivi analala. Alafu ananiuliza, aisee, ni kumbe mnalalaga hivi kwa raha jamani? Sasa kulala ni vizuri. Yeye alikuwa halali.
Yesu amemponya na Mungu anaendelea kumhifadhi.
Nina furaha kubwa sana kwa ajili ya mama ni mzima.
Mungu amejitukuza na Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Asante sana.
Thank you so much.
Amen.
Amen.